Yes, of course, kama kawaida niite presenter Kala, na tulisema nia yetu ni kuhakikisha tunafikia mchungaji anaweza kuzungumza yale masuala yanayohusu Kenya. Yale masuala yanahusu Kenya, na leo, siku ya leo nimetembelea Brotherhood, Pastor Isaac Magomere tuko na yeye. Pastor Isaac Magomere, habari yako?
Nzuri sana, niko salama.
Uko salama?
Karibu hapa kwetu.
Asanti sana. Leo mchungaji, nimekutafuta kwa ajili utoe usia kwa ajili ya vijana. Vijana wengi wamekuwa huku nje wanafanya mambo tofauti tofauti, mara wako kwa maandamano, mara wengine wanapanga kesho kwa ajili ya maandamano ya kesho ya Sabasaba. Na hata vijana wenyewe hawajui mwelekeo. Wewe kama kiongozi wa kanisa unaongoza vijana, unawapea vijana mwelekeo yupi?
Kwa kwanza nitaanza kwa kujitambulisha.
Yes.
Majina yangu ninaitwa Reverend Isaac Magomere. Nikifanya na huduma huu wa Brotherhood Gospel Church ambao pia ninauongoza katika kitengo cha uandishi mkuu. Kwa hivyo tunazungumza na vijana kila sehemu ya Kenya because tuko Nairobi, tuko Meru na tuko sehemu za magharibi, tuko kila sehemu, na kwa hivyo tunafikia vijana wengi. Wito wangu kwa vijana hasa kuhusiana na hii siku ya kesho, ningelipenda vijana waweze kujua malengo yao kwa taifa lao ni yapi, kwa sababu taifa letu la Kenya ni moja tu, na ndio unaweza kuwa una haki ama una sababu ya kufanya chochote ama ya kuandamana, lakini lazima uweze kujua malengo ya nchi hii na sisi sote ni yapi. Kwa hivyo mimi ushauri wangu kwa vijana ni kwamba kuna njia nyingi za kuwasilisha mahitaji yenu ama mahitaji ya taifa au chochote kile ambacho unaona hakiendi vizuri. Kuna njia nyingi za kuwasilisha, lakini sio njia ya kuharibu mali ya wengine au njia ya kuandamana mitaani na kufanya fujo. Kuna maandamano ambaye vijana walifanya mwaka jana, yalikuwa maandamano ambayo yalibadilisha kitu katika taifa letu, because tuliona hata viongozi wetu wakuu serikalini walikaa chini na wakaona ya kwamba vijana wamekuwa na mawazo bora. Lakini sasa maandamano ambayo tumeona yakifuatia hayafai sana, na kama kanisa ama kama mhubiri, ningelipenda kuambia vijana wajaribu kujiepusha na maandamano ya namna hii, because hayataleta faida, hayataleta tofauti yoyote katika nchi yetu, bali yanaleta maangamizi na uharibifu, kwa sababu kipindi hiki tumepoteza vijana wengi sana ambao wengi wamekufa kwa sababu ya kuandamana. Kama vijana hawa wangekaa nyumbani, huenda hakungekuwa na ile maafa ya kuwapoteza. Kwa hivyo ningelipenda kabisa kuwasihi, kuna njia nyingi za kusuluhisha mzozo mahali popote pale. Kama hata kuna mambo ambayo hawaoni yakienda vizuri serikalini, kuna taratibu ya kufuata. Napenda sana Senator Omtatah, maana mara nyingi yeye hupeana shida yake kotini, alafu koti ikishasikiliza inatoa uamuzi. Kwa hivyo tukienda kisheria hivyo inaweza kuwa vizuri sana kuliko kuandamana, maana baada ya kuandamana tunapata kwamba tumeharibu mali ya majirani wetu, tumeharibu mali ya marafiki zetu, tumeharibu vitu ya marafiki yetu na watoto wetu pia wamepoteza maisha. Kwa hivyo wasia wangu kwa vijana ni kwamba tuwe watulivu. Hii siku ya Sabasaba hata mimi mwenyewe sielewi maana yake vizuri, maana sijakuwa mzuri kwa kufuatilia siasa, lakini Sabasaba sidhani kama inahusu hii Gen Z generation, sidhani kama inahusu hiyo. Kwa hivyo wasitumie tena siku hii kusababisha fujo na mambo mengine yasiyofaa katika taifa letu. Taifa letu ni nzuri, tulilinde taifa hili. Kiongozi ni kiongozi ambaye anakuja na anaenda. Baada ya miaka 7, miaka 5 tutakuwa na uamuzi tena. Tutakuwa na uamuzi wa kuchaguana. Saa hii vijana wafanye bidii, wachukue vitambulisho, wachukue kura. Wakiona utawala huu si mzuri, sasa tukifika 2027 Waingie kwa kura, waingie kwa debe na waweze kubadilisha utawala vile wanavyotaka. Lakini kwa sababu tuliweka huyu kiongozi hakuwepo, wacha tumpe nafasi amalize miaka yake 5, alafu turudi kwa debe tuweze kufanya maamuzi mapya. Kwa sababu tukiendelea kuandamana tutaharibu taifa letu, tutapoteza na tutaweza hata kuwatishia wale wawekezaji ambao wangekuja kuwekeza Kenya ili waweze kusaidia vijana hawa wapate kazi. Kwa hivyo maoni yangu na hata wasia wangu kwa vijana, ningependa uwafikishie ujumbe huu kwamba afadhali wao wapate silaha moja tu ambaye ni kura, wapate kura na vitambulisho. Alafu tukifika 2027 wanaweza kuingia kwa ballot na kutoa yule kiongozi wanaona hafanyi vizuri na kuweka yule kiongozi ambao wanaona anawafanyia kazi vile wanavyotaka. Hayo ndio maoni yangu, na siku hii ya kesho tumeomba na tunaomba amani na tunazidi kuomba kwamba Mungu alinde taifa letu. Vijana hawa tunatarajia wawe vijana watasaidia kanisa, wawe vijana watasaidia serikali, wawe vijana watasaidia taifa. Lakini tukiwaachilia tu mitaani hivyo waende wakikufa ovyo ovyo, basi taifa litakosa vijana wa kuliendelesha. Kwa hivyo mi naomba vijana wawe watulivu, wasiende barabarani, wakae manyumbani na tuweze kufuata channel ambayo itatusaidia sisi sote.
Pastor Reverend Isaac Magomere, ukizungumzia kiongozi wetu Rais William Ruto ametoa kusaidia makanisa mengi sana ili kujenga. Na kuna baadhi ya watu wanasema, oh, rais hafanyi sahihi kujenga makanisa. Rais wetu anastahili kufanya nini?
Unajua kutoa ni moyo wa mtu. Mara mingi ni
Wazito TV